Everybody ni mtu ya uongo.
Mimi naangalianga tu TV.
Ndugu yangu rais, please, wewe tukaa kando.
Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi.
Makelele ni kawaida, ni kama kanisani. Ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida?
Hata hawana viti, hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa, huwezi abduct hawa.
Kanisani, ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida? Wengine wanaongea in tongues pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele.
What will you do with the people?
Kama kanisa imekataa William Samoei Ruto, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD, tunakukaribisha urudi tena na tena na uunganishe Kenya.
Hujui Mungu na Mungu nimekataa Ruto na wewe support Ruto, kumbavu wewe.
Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu.
Unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele.
Sisi tulisema mambo ya mama mboga, siku hizi hakuna mtu anamtaja.
Mambo ya uchaguzi si tulimaliza?
Nani ameshinda?
Mimi.
Ruto sasa amekuwa yule Zakayo.
Please, mnapoteza wakati yenu.
Yule Zakayo ambaye alikuwa anatoza ushuru katika Biblia.
Mimi sikuchaguliwa kuuza ice cream.
Mambo ya bodaboda hakuna mtu nataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu?
Hakuna. Hiyo ni uongo. Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Muko chini ama muko juu?
I'm not complaining. Now I complain. Wewe mtu wewe wenye ulifukuzwa kwa ofisi.
Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia maahadi mingi sana. But we are doing the exact opposite.
Sasa sikizeni. Get out. Kenya ile pesa mimi nakusanya naenda kulipa madeni.
Toka nje. Toka nje.
Ndio nimesema nisiitwe Zakayo peke yangu, ni kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa, ndio kila mtu sasa tulipe hii madeni.
I spoke about all those things because I'm a truthful person.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupinga mambo ya Adani.
Mimi nilisema hii mambo ya abduction nikiwa Mombasa na extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia vikosi vya usalama.
Wananchi ni wananchi werevu.
Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Ni nini nakuwasha? Ni nini nakuwasha?
Let people express themselves. There is a freedom of expression.
Mimi nikisimama hapa kama mtumishi wa Mungu, ningependa kuwaomba msamaha.
What did you just say?
Ningependa kuwaomba msamaha.
Allah.
Mambo mengi pengine watu wanasema serikali wangefanya hivi, serikali wangefanya hivyo, na pengine tumeanguka.
Usi mtete, wacha ajitete.
Ni rafiki yangu.
Basi mwende mkatafute Benny Hinn. Si alikuja hapa mkatudharau, mtakulana.
Wakienda wanakaa chini usiku wanaitana.
Mama.
Si vizuri.
Mimi ni mjukuu. Hii ingine.
Sio unakulanga bangi ama pombe.
Hata wewe ulivuta wewe.
Precise kila aina na mimi usiniulize.
Lakini base unajua.
I think he used to smoke a lot of bangi when he was an MP.
Alafu sasa tunaambia county commissioner na police commander.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto na Gachagua kuweza kurudishania maneno. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Rais Ruto na Rigathi Gachagua wameonekana kuweza kutupania chache za maneno ambazo zinaonekana hasa kuweza kutrend kule mitandaoni ama kuweza kuenea zaidi na zaidi kule mitandaoni. Jambo ambalo limeweza kujionyesha wazi kana kwamba Rais Ruto bado yumo na machungu kuhusu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, ukikumbuka hivi juzi ameweza kuvamiwa upande wa Kiambu ambapo alikuwa ameenda mazishi fulani, na basi watu wakaweza kumvamia na kuweza kuharibu ile mazishi, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Everybody ni mtu ya uongo.
Mimi naangalianga tu TV.
Ndugu yangu rais, please, wewe tukaa kando.
Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi.
Makelele ni kawaida, ni kama kanisani. Ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida?
Hata hawana viti, hawana hata chakula.
Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa, huwezi abduct hawa.
Kanisani, ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida. Wengine wanaongea in tongues pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele.
What will you do with the people?
Kama kanisa imekataa William Samoei Ruto, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD, tunakukaribisha urudi tena na tena na uunganishe Kenya.
Hujui Mungu. Na Mungu ndiye amekataa Ruto. Na wewe una support Ruto. Kumbavu wewe.
Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu.
Unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele.
Sisi tulisema mambo ya mama mboga. Siku hizi hakuna mtu anamtaja.
Mambo ya uchaguzi si tulimaliza?
Nani ameshinda?
Mimi.
Ruto sasa amekuwa yule Zakayo.
Please, mnapoteza wakati yenu.
Yule Zakayo ambaye alikuwa anatoza ushuru katika Biblia.
Mimi sikuchaguliwa kuuza ice cream.
Mambo ya bodaboda hakuna mtu nataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu?
Hakuna. Hiyo ni uongo. Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Muko chini ama muko juu?
I'm not complaining. Now I complain. Wewe mtu, wewe wenye ulifukuzwa kwa ofisi.
Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia maahadi mingi sana. But we are doing the exact opposite.
Sasa sikizeni.
Get out.
Kenya ile pesa mimi nakusanya naenda kulipa madeni.
Toka nje. Toka nje.
Ndio nimesema nisiitwe Zakayo peke yangu, ni kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa, ndio kila mtu sasa tulipe hii madeni.
I spoke about all those things because I'm a truthful person.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupinga mambo ya Adani.
Mimi nilisema hii mambo ya abduction nikiwa Mombasa na extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia vikosi vya usalama.
Wananchi ni wananchi werevu.
Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Ni nini nakuwasha? Ni nini nakuwasha?
Let people express themselves. There is a freedom of expression.
Mimi nikisimama hapa kama mtumishi wa Mungu, ningependa kuwaomba msamaha.
What did you just say?
Ningependa kuwaomba msamaha.
Allah.
Mambo mengi pengine watu wanasema serikali wangefanya hivi, serikali wangefanya hivyo, na pengine tumeanguka.
Usimtete, wacha ajitete.
Ni rafiki yangu.
Basi mwende mkatafute Benny Hinn. Si alikuja hapa mkatudharau, mtakulana.
Wakienda wanakaa chini usiku wanaitana.
Mama.
Si vizuri.
Mimi ni mjukuu. Hii ingine.
Sio nakulanga bangi ama pombe.
Hata wewe ulivuta wewe.
Precise kila aina na mimi usiniulize.
Lakini base unajua.
I think he used to smoke a lot of bangi when he was an MP.
Alafu sasa tunaambia county commissioner na police commander